Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi ukipendacho, kipindi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu, ndugu yako Ali Yasaa Ali na kualika tena tuwe pamoja ndani ya kipindi hichi, kipindi ambacho kitakuwezesha mimi na wewe mtazamaji wangu kujifunza namna sahihi ya usomaji wa Qur'ani. Lakini kabla hatujafika huko, ni kuamkie kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya kukutakia amani, maamkizi ya watu wa kheri, maamkizi ya watu wa peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe na wengineo tuwe ni katika watu wa peponi. Ni kuamkie kwa maamkizi hayo, nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, kwa mara ya pili mfululizo tunakutana kwenye kipindi hichi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho kina lengo la kuweza kukumbushana, kufahamishana namna nzuri ya usomaji wa Qur'ani. Na tutafikia hili kwa kupitia njia mbili ama tatu. Njia yetu ya kwanza ni kufafanua kanuni za usomaji kama tulivyofundishwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya hapo, sisi huku studio tutasoma sura ambayo tumeichagua, na leo hii ni Suratun Nas. Lakini baada ya hapo, wewe nawe itakuwa ni fursa yako, itakuwa ni wakati wako kuweza kupiga simu na kusoma Suratun Nasi. Halafu mwishoni wa kipindi chetu ni zamu yetu kuweza kukushauri na kukukumbusha baadhi ya mambo ambayo yatakufanya uweze kuingia katika usomaji ambao uko sawasawa. Leo hii tutaangalia somo la al-isti'adha. Isti'adha maana yake ni kule kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nini maana ya isti'adha? Kwanza, isti'adha, msomaji anaposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, Maana yake ni kwamba huyu msomaji anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie msaada, ampe msaada wake ili aepukane na vitimbi, aepukane na vituko vya shaitani lain, shaitani ambaye wewe ama mimi mwanadamu sina uwezo wa kuepukana na vitimbi vyake isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ni katika adabu za usomaji wa Qur'ani, kabla msomaji hajaanza kusoma Qur'ani, kwanza amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufiki, ampe msaada wake na amuepushie na vile vituko vya shaitani aliyelaaniwa. Hivyo tamko la msomaji anapoanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, maana yake ni kwamba yeye anasalimu amri na anajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hana uwezo, hana ujanja wa kumshinda shaitani, bali anataka msaada kutoka kwa Allah amsaidie ili shaitani asije akamchezea katika kheri yake hii. Shaitani yeye ni kawaida yake, ni mapambano kwake kupambana na waja ambao wanataka kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awatoe katika njia hiyo, awatoe katika malengo hayo ili wasifanikiwe. Sasa akikuona unaanza kusoma Qur'ani, yeye hayuko tayari, kwa sababu ni kheri, atafeli, ataleta vishawishi hivi na vile ili uachane na kheri hiyo. Sasa ili kumlinda sheitani asije afanikiwe katika njia yake hiyo anayoikukusudia ya kukuweka mbali na kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi unamkabidhi Allah ulinzi, unamuomba Allah ulinzi ili sheitani asije akafanikiwa. Hii ndiyo maana halisi ya neno a'udhu billahi minash shaitani rajim, neno ambalo huwa tunalisikia sana kwa wasomaji wa Qur'ani, wanaanza kulisoma neno hili kabla hawajaingia kwenye Qur'ani. Mtazamaji wangu, nikufahamishe tu kidogo kwamba hili tamko a'udhu billahi minash shaitani rajim, twatakiwa tufahamu ya kwamba hii si Qur'ani. Msomaji anaposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi sote tunatakiwa tutambue kwamba tamko hili si katika Qur'ani tukufu, lakini linatakiwa tamko hili lisemwe mahala pake kabla msomaji hajaanza kusoma Qur'ani tukufu. Hivyo basi hii isti'adha au a'udhu billahi minash shaitani rajim ina hukumu zake katika usomaji, na wapo baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma Qur'ani, wapo waliosema kwamba hili ni jambo la wajibu. Kila msomaji kabla hajaanza kusoma, akitaka tu kusoma Qur'ani, basi kwanza aanze na kuomba huu ulinzi. Wapo wanaochuoni ambao wamepita mapito hayo kwamba ni wajibu. Hivyo wanaona kwamba msomaji asiposoma atapata dhambi. Lakini wapo ambao ndio wengi kwamba wanawachuoni waliosema kwamba hapana, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim siyo faradhi, siyo wajib, bali ni sunna kwa msomaji anapotaka kusoma aanze kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni sunna. Kwa hiyo ikiwa ni sunna, maana yake ni kwamba msomaji asiposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kuanza kusoma, basi hatapata madhambi, hatapata dhambi. Hivyo hizi ndizo hukumu za walizozisema wanawachuoni kwa anayetaka kusoma Qur'ani, kwanza aanze kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya hapa, wanawachuoni wakazungumzia zile hali, wakafafanua hali za usomaji wa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Je, msomaji anapoisoma isti'adha hii aisome kwa sauti au aisome kwa siri?
Wanawachuoni wakagawa katika maeneo mawili. Kuna baadhi ya wakati isti'adha hii atatakiwa msomaji aisome kwa njia ya sauti isikilikane, na ikiwa baadhi ya nyakati pia wakasema kwamba huyu msomaji hii isti'adha ataisoma kwa siri, kwa maana ya kwamba hatatoa sauti. Tujaribu kutoa baadhi ya maeneo ambayo wanawachuoni wamependelea msomaji aisome isti'adha kwa sauti. Wakasema msomaji atatakiwa kuisoma isti'adha kwa maana ya a'udhu billahi minash shaitani rajim pale ambapo atakapokuwa katika sehemu ya kusomesha ama sehemu ya kujifunza. Unaposomesha basi isti'adha wewe mwalimu utatakiwa uisome kwa sauti. Hali kadhalika ikiwa unajifunza wewe ulipo ni mwanafunzi mbele ya mwalimu, basi ukianza kusoma ile isti'adha utatakiwa uisome kwa sauti. Ikiwa ni mwalimu, ili mwanafunzi aweze kujifunza vizuri isti'adha kutoka kwako, na ikiwa umesoma kama mwanafunzi, ili mwalimu wako aweze kudiriki vizuri na kukusikia vizuri kwamba je, hii isti'adha kweli umeisoma kiusahihi? Hii ndio siri iliyopo. Lakini pia isti'adha itasomwa kwa sauti kama huyu msomaji wanasoma kwa kundi, lipo kundi wameamua kusoma kwa pamoja, anasoma mmoja baada ya mwingine. Yule atakayekuwa wa kwanza kusoma katika lile kundi, basi yule atatakiwa asome isti'adha kwa kutoa sauti. Kwa mfano, vijana waliohifadhi Qur'ani, miongoni mwa njia wanazozitumia kufanya murajaa wanaita almurajaa aljamaiya, murajaa wa pamoja. Murajaa wa pamoja ni kwamba kila mahafidhi labda wako watatu wanne, basi wanagawana, kila mmoja ima atasoma aya moja, mwingine atasoma aya nyingine inayofuata, mwingine aya inayofuata, au anaweza wakaamua kusoma huyu safha moja na mwingine akasoma safha ya pili, mwingine akasoma safha ya tatu, mpaka wanamaliza kile kiwango ambacho wamejipangia. Sasa hii inaitwa ni jamaia. Usomaji wa namna hii, yule msomaji wa kwanza atakayeanza kusoma, basi yule akianza kusoma atatakiwa asome isti'adha kwa sauti. Hivi ndivyo ambavyo wanawachuoni wametueleza katika vitabu vyao. Lakini pia ikiwa anasoma katika kundi la watu, anasoma peke yake, msomaji ni peke yake katika kundi la watu, basi wengine wanamsikiliza pale, atatakiwa yeye msomaji asome isti'adha kwa sauti, ikiwa ni tangazo la kwamba sasa tunaanza kusoma Qur'ani tukufu. Kwa hiyo nyinyi wengine nyote muachane na mazungumzo mliokuwa nayo ili muanze kuisikiliza Qur'ani tangia mwanzo inaposomwa. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo Qur'ani ambapo husomwa isti'adha kwa kutoa sauti. Lakini tuna aina ya pili au hali ya pili ambapo isti'adha, na ninakariri tukisema isti'adha maana yake tunakusudia a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambayo huwa tukiisoma siku zote mara zote kabla ya kuanza kusoma Qur'ani tukufu. Hali ambazo isti'adha itasomwa kwa siri, kwanza katika sala. Kwenye sala, ukiwa katika sala ndugu yangu Muislamu, basi isti'adha utatakiwa uisome kwa siri. Haitajalisha we ni imamu au ni maamuma, haitajalisha sala unayoisali ni sala ya sauti kama vile magharibi na isha na subhi, au ni sala ya kuswaliwa kimya kimya kama vile adhuhuri na laasiri. Swala yoyote utakayokuwa unasali, ikiwa uko maamuma au ukiwa uko imamu, ukiamua kusoma isti'adha, basi ile a'udhu billahi utatakiwa uisome kwa siri na wala hutatakiwa kuidhihirisha au kusoma kwa sauti. Hii ni hali ya kwanza. Lakini pia Msomaji atatakiwa aisome isti'adha kwa siri ikiwa anasoma kwenye kundi, halafu yeye sio wa mwanzo kusoma. Ni kinyume na ile hali tuliyoizungumza kule mwanzo kwamba wakiwa wanasoma kwenye kundi halafu yeye ndiyo wa mwanzo. Huku akiwa si wa mwanzo hatakiwi kuisoma isti'adha kwa sauti, bali atatakiwa kuisoma isti'adha kwa siri. Hali nyingine itakapokuwa anasoma yeye peke yake, anasoma peke yake. Hapa akiwa anasoma peke yake, bali pia sasa hapa atatakiwa pia isti'adha nayo aisome kwa siri, wala asiisome kwa sauti. Hizi nazo pia ni baadhi ya sehemu ambazo isti'adha inatakiwa isomwe kwa sauti, isomwe kwa kima, afwan. Hizi ni sehemu ambazo isti'adha inatakiwa isomwe bila ya kutoa sauti. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu, hii ndiyo ufafanuzi mfupi wa somo la isti'adha. Kama ambavyo siyaghul isti'adha, matamshi ya isti'adha yako mengi, lakini tamko lililopendelewa na wanawachuoni ni kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu tamko hili ndiyo ambalo linafanana zaidi na vile ilivyokuja katika Qur'ani tukufu, ambapo ikitoa mwongozo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Allah anamwambia mtume wake fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, pale utakapotaka kusoma Qur'ani basi jilinde, taka msaada kwa Mola wako kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Lakini pia inafaa kwa msomaji kutumia tamko jengine lisilokuwa hilo, ili mradi liwe na maana hiyo hiyo. Kwa mfano, msomaji akaamua kusema a'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim, akaongeza baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa kwake hakuna tatizo lolote kufanya hilo. Ndugu yangu mtazamaji, tuungane pamoja katika kuendelea kukifuatilia kipindi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu. Baada ya mapumziko mafupi, tutaenda ama tutakuja kuisoma Suratu Nasi. Baada ya hapo, tutapokea simu zako na tutaweza kukushauri. Tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo, tutarudi na kuendelea na kipindi chetu na kushauri.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kupata mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji mpendwa wa Africa TV, hivi sasa tunaangalia namna gani Suratun Nasi inavyosomwa. Wiki iliyopita tulisoma Suratul Fatiha na leo hii tutasoma Suratun Nasi. Baada ya kumaliza kusoma Suratun Nasi, sisi hapa studio mara kadhaa itakuwa ni nafasi yako mtazamaji wangu kuweza kushiriki na wewe kwa kupiga simu na kusoma Suratun Nas. Nisikilize vizuri ili tuweze kujifunza kwa pamoja namna ya kusomwa Suratun Nas. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Narudia kwa mara nyingine tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min Sharri lwaswasi lkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Narudia kwa mara ya tatu na ya mwisho, fuatilia vizuri, halafu itakuwa ni nafasi yako kuweza kushiriki pamoja nami. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hivi ndivyo ambavyo Suratu Nasi inavyotakiwa tuisome kwa kuchunga ahkami tajwid. Sasa nitoe fursa kwa mtazamaji wangu aweze kushirikiana nami kwa kupiga simu halafu kuisoma Suratu Nasi baada ya kujitambulisha anaitwa nani na anatokea sehemu gani. Karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja katika kipindi chetu hichi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu. Sasa uwanja ni wako, karibu sana. Kipindi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu ni kipindi ambacho kinalenga kuweza kuboresha na kunyanyua mustawa wa ufahamu wa kanuni za usomaji wa Qur'ani tukufu, hali kadhalika namna ya kuzifanyia kazi hizo kanuni za usomaji wa Qur'ani tukufu. Kama tulivyotangulia kusema katika vipindi vilivyopita ya kwamba Qur'ani inatakiwa isomwe kama ambavyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameipokea kutoka kwa mwalimu wake Jibril alayhi salatu wassalam, na kama ambavyo yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwasomesha masahaba zake. Tayari kuna simu kwa mtazamaji wetu. Karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Sumaiya, napiga simu kutoka Arusha.
Sumaiya kutoka Arusha. Karibu usome Suratun Nasi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Ahsante, tumuombe dada Sumaiya awe pamoja nasi kutufuatilia ili tutakapoanza kuelezea na kuchambua ule usomaji wake aweze kuwa nasi na pia aweze kusikia nini tunaweza kumshauri. Tupokee simu nyingine baada ya simu ya ukhti Sumaiya. Karibu mtazamaji wetu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sauti kidogo. Naam. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Oh, simu imekatika. Naam, tuendelee kusubiri simu nyingine, huku ikiwa tunaoneshana ni namna gani kipindi hichi kinatakiwa tukifuatilie Waislamu, ili tuweze kuisoma Qur'ani katika sura nzuri, katika sura ambayo ni ya usahihi, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, kuna simu, karibu.
Asante.
Nani kutoka wapi?
Naitwa Arabia binti Musa, natokea Newala.
Arabia binti Musa kutoka Newala, karibu.
Asante.
Karibu tusomee Suratun Nas.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Asante sana Mama Rabia, tukuombe ubaki nasi ili tuweze kukushauri baada ya kupokea simu za watu wengine. Naam, tuendelee kupokea simu.
Asante.
Asante sana, barakallahu fiki. Naam, simu hewani. Naam, tunasema kwamba kipindi kama hichi. Naam, karibu, kuna simu imeingia. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Mwana Hamisi Abduheri kutoka Donge.
Kutoka?
Donge.
Haya, karibu mama. Karibu. Karibu usome Suratun Nas.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Asante, mashaallah, Bi Mwana Hamisi, usomaji mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu akubariki. Tuendelee kuwa pamoja ili tuone nini tutakushauri baada ya kupokea simu za watazamaji wetu. Tuendelee na zoezi la kupokea simu na kusikiliza wasomaji wetu. Msomaji wangu karibu. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Sikusikii vizuri, jaribu kupunguza sauti ya TV yako. Karibu.
Waalaikum salam.
Naam, nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Ashura.
Nani?
Ashura
Naam, Ashura kutoka wapi?
toka Sumbawanga.
Sumbawanga. Karibu. Karibu usome.
Ashura
Ndiyo, soma, nishakupata.
Sumbawanga.
Ndiyo. Haya, karibu usome.
A'udhu billahi minash
Ndiyo.
A'udhu billahi
Tuendelee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo. Ashura, tuendelee na kupata vizuri. Naam, naona mawasiliano yamekuwa magumu kidogo kwa Bi Ashura. Tujaribu kupokea simu nyingine. Mpaka sasa tathmini ya ndiyo. Asalamu alaikum. Mtazamaji hewani, asalamu alaikum.
Mtu mwingine nini?
Mtazamaji mwingine, karibu. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, naomba upunguze sauti ya TV yako ili tuweze kuwasiliana vizuri. Naomba upunguze.
sauti ya TV ili tuweze kuwa na mawasiliano yaliyo mazuri. Tujaribu kuudiriki huu muda. Muda wa kipindi chetu ni mdogo sana. Karibu sana. Naam. Tunasema kipindi hichi ni muhimu sana kwetu kutokana na fadhila, kutokana na ubora unaopatikana ndani ya kipindi kama hichi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipata kusema kwamba almahiru bilqurani ma'a safarati alkirami albarara. Naam, kuna msimu, tumkaribishe mtazamaji. Karibu. Asalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Halo, nakusikia. Naongea na nani?
Waalaikum salam.
Naam, naongea na nani kutoka wapi? Oh, simu imetukatikia. Bahati mbaya, jaribu tena, huenda Mwenyezi Mungu akupa taufiki. Naam, kuna simu imeingia. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, naongea na nani kutoka wapi? Oh, mawasiliano haya leo naona si mazuri. Basi simu hizi tano. Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Assalamualaikum.
Wa alaikum salam. Nani?
Ya.
Nani nazungumza naye?
Assalamualaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani?
Khamsali Hassan kutoka Kikindu Ibn Jafar.
Khansali Asa kutoka Vikindu Ibn Jazari. Mashaallah. Karibu sana. Punguza sauti ya TV, soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Masha Allah, Masha Allah, fatha Allahu alaik, Masha Allah, qiraa, tilawa, Masha Allah, mumtaza. Endelea kuwa nasi ili tuweze kukushauri nini cha kufanya. Naam, tusikilize simu nyingine. Naam, tusikilize simu nyingine. Karibu mtazamaji, nazungumza na nani na kutoka wapi? Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Simu iko hewani bado.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam. Nani kutoka wapi?
Subira kutoka Gongo la Mboto.
Subira kutoka Gongo la Mboto.
Waalaikum.
Naam. Karibu. Karibu, karibu.
Na mtoto nataka.
Mpe asome, isipokuwa punguza sauti ya TV yako. Punguza sauti ya TV, mpe mtoto asome.
Haya.
Haya. Haraka kidogo, na umeshikilia line na wengine wanaihitaji na muda si rafiki sana. Soma dadangu.
Bismillah.
Oh, simu imekatika, line imekatika. Tuone ajaribu tena, alafu tuangalie kama tuna. Naam, tupokee simu moja ya mwisho kutokana na muda wetu. Tayib, wewe umepata bahati ya kuwa mtu wa mwisho. Naitwa nani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Naitwa Saidi.
Unaitwa
Naitwa Saidi.
Saidi nani?
Said Bakar.
Saidi Bakari, uko wapi Saidi?
Niko Fuoni.
Fuoni Zanzibar. Haya, asante. Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fuoni.
Soma, soma, soma.
A'udhu billahi.
Funga TV, punguza sauti ya TV Saidi. Kaka Saidi?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Kaka Saidi, ungepunguza sauti ya TV ili tukusikie vizuri.
Qul a'udhu birabbin nas.
Ndiyo. Oh, mawasiliano yamekuwa matatizo kidogo. Naam, hii tulisema kwamba itakuwa ndiyo simu yetu ya mwisho, na sasa tujaribu kuangalia yaliyomo katika Taib, tupate hii bahati yake ya mwisho hii. Haya, Taib, karibu. Nani kutoka wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani?
Ya?
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Toili kutoka Chemba.
Nani?
Nazungumza na Toili kutoka Chemba.
Tahir. Haya, kutoka?
Chemba.
Haya, karibu. Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Ahsant, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki kwa usomaji huu mzuri.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akufungulie. Sasa turudi kwenye kuangalia wasomaji ambao tulikuwa nao leo hii, tukianza na msomaji wetu wa mwanzo Bisumaya kutoka Arusha. Bisumaya kutoka Arusha alijitahidi, alisoma kwa uzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo anatakiwa ayafanyie marekebisho. Kwa mfano katika qul a'udhu birabbi, birabbi, hii re yetu hii tunatakiwa tuifanye kwa uzito, tuisome qul a'udhu birabbi, birabbi. Tukifika katika ahkami za mbele huko tutakuja kufafanua ahkamu raati, vipi re zinatakiwa zisomwe. Kwa hiyo asisome bis a'udhu bi qul a'udhu birabbi, iwe qul a'udhu birabbi. Alafu kosa jingine ambalo lilikuwa wazi, alisoma qul a'udhu birabbi nnasi mpaka akafika katika aya inayosema min sharril waswasi, yeye ile sini aliitia kasira akasema min sharril wasiwasi. Sasa sini ya kwanza ina sukun, min sharril waswasil khannasi. Halafu pia katika zile nuni ambazo zina shada, wasomaji wangu wengi, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awaongezee ufahamu, zile walikuwa wakikata zile ghunna pale, tunatakiwa ghunna zile zitimie haraka mbili. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, haitakiwi zizidishwe zaidi ya hapo, wala hazitakiwi zipunguzwe chini ya hapo. Mtu asisome qul a'udhu birabbin nas, hapana. Hapa atakuwa amekaza nuni, kwa maana hiyo ameitendea haki ile shadda iliyopo. Lakini kuna kitu chengine ambacho kinaitwa ghunna. Hii ghunna inatakiwa itimie haraka mbili, ndivyo ambavyo wataalamu walivyotusomesha. Wa ghunna miman thumma nunan shuddida wasammi kullan harfa ghunnatin bada. Sheikh Al-Jamzuri rahmatullahi alayhi anasema wa ghunna miman thumma nunan shuddida, ighunie mimu pamoja na nuni ambayo imepata shada.
zitiwe ghunna. Kiasi cha ghunna ni haraka mbili kama tulivyosoma qul a'udhu birabbin nas, na nyingine zote zitakwenda katika kipimo hicho. Tukija tukimwangalia Birabia kutoka Newala, yeye alikuwa na tatizo kidogo la uvutaji uvutaji, mahala ambapo hapatakiwi pavutwe yeye anavuta. Kwa hiyo tunamshauri apate mwalimu wa karibu zaidi, aendelee kufuatilia kipindi chetu, lakini awe na mwalimu wa karibu zaidi aweze kumsaidia katika hili. Kwa mfano, yeye alisoma qul a'udhu birabbin nas. Sasa a ile hamza haivutwi, tunatakiwa tuikate, ndiyo usomaji wa usahihi. Qul a'udhu, qul a'udhu, na wala sio qul a. Halafu pia alisoma tena malikin nas. Hapana, sisi tunatakiwa tusome malikin nas. Pia alikuja akasoma min shari. Hapana, min shari. Kwa kiujumla ni kwamba Birabia yeye kosa lake kubwa lilikuwa ni kwenye kuvutavuta sehemu ambazo hazihitajiwi kuvutwa. Hili ni jambo la kulichunga sana katika usomaji wa usahihi. Na kumbuka tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimkatalia mwanafunzi si kwa sababu eti alivuta sehemu isiyovutwa, hapana, bali alipunguza kipimo cha sehemu inayovutwa. Akamwambia hapana. Hii ni kuonesha ni namna gani tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa kufuata kanuni ambazo tumewekewa na sheria. Tukaenda kwa Bi Mwana Hamisi kutoka Donge, yeye kiujumla amesoma uzuri sana. Tatizo lake limekuja pale pale tu katika annas, zile haraka mbili za tamko annas, ambao wengine wanaitwa harfu ghunna, wengine wanaitwa idharu ghunna. Tukija tukifika katika muendelezo wa vipindi vyetu, somo hilo tutakuja kulifafanua kwa uzuri zaidi. Tunaye Biashura kutoka Sumbawanga, yeye simu yake haikudumu mpaka mwisho, lakini tatizo ambalo lilikuwa wazi ni pale alipoanza tu a'udhu billahi minash shaitani. Ile shini pale kwenye tamko hili ina haraka ya fatha, a'udhu billahi minasha. Yeye alisoma minashe, hapana, si she, ni sha. A'udhu billahi minash shaitani, minash shaitani, na wala sio minash shaitani. Tukija kwa mtu wetu wa sita, binti huyu Khansa, yeye masha Allah tilawa ilikuwa nzuri sana, isipokuwa tuliona kwamba ameweza kupunguza kipimo cha ghunna iliyopo katika ikhfau min sharri, min sharri. Hii ikhfa nayo pia inatakiwa tuiletee ghunna ambazo kiwango chake ni haraka mbili. Yeye hakutimiza kile kiwango cha haraka mbili, lakini kiujumla Mwenyezi Mungu ambariki, alisoma uzuri sana. Tukienda kwa Bisubira kutoka Gongo la Mboto, yeye alipotea kwenye laini kabla hajasoma. Hali kadhalika kuna mtu wetu mmoja aliitwa Saidi kutoka Zanzibar, naye hivyo hivyo hatukumpata vizuri, simu yake ilikatika. Tukija kwa msomaji wetu wa mwisho Tahir, yeye huyu baadhi ya makosa ambayo yalipatikana, kwanza alisoma malikin nasi, badala ya kusoma malikin nasi aliijalia ile lamu ikiwa ina sukuni, akasoma malkin nasi, malki, hapana, ni maliki, maliki, kwa kuitia ghunna, kwa kuitia afwan, kwa kuitia kasra ile lamu. Lakini pia yuwaswisu, yuwaswisu, sini ya kwanza kwenye tamko yuwaswisu ina sukun, alladhi yuwaswisu, yeye aliijalia kana kwamba ina dhamma, akasoma alladhi yuwaswisu. Hapana, usomaji sahihi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi. Pia tamko ambalo lilikuwa likimsumbua naye ni vipimo vya ghunna zilikuwa hazikamiliki. Kiufupi, Haya ndiyo ambayo tumeyapata kutokana na wasomaji wetu waliosoma leo hii. Tuwashukuru na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki wao pamoja na sisi na Waislamu wengine, na atufungulie ufahamu wa kuweza kuisoma Qur'ani tukufu ili tuwe katika wale ambao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwaeleza kwamba almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara, yule aliye hodari, aliyebingwa kwenye kuisoma Qur'ani, akawa anaisoma kwa ufasaha, akawa anaisoma kila herufi anaipa haki yake. Basi mtu kama huyu siku ya Kiyama, Mtume anasema atakuja kuwekwa pamoja na viumbe watukufu, as-safara alkiram albarara, viumbe watukufu. Al-Imam An-Nawawi alipoifasiri hadithi hii alifasiri akasema hawa viumbe watukufu aliowakusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ima watakuwa ni malaika, ima watakuwa ni anbiya, ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nazungumza nasema, ikiwa ni malaika, ikiwa ni mitume, wewe mwenzangu ukipata bahati hiyo, wallahi ni daraja kubwa sana kukaa pamoja na mitume, kukaa pamoja na malaika. Hutayapata haya kwa chochote, bali ni kwa kuisoma Qur'ani katika sura iliyo sawa sawa. Na wale ambao wanasoma Qur'ani lakini wana mashaka, wanapata tabu kwenye usomaji kwao, kila wakisoma Qur'ani wanakumbana na vigingi, akisoma mara anaambiwa hapo umekosea, hiyo ni re, usiseme le, hiyo ni nzito, usifanye nyepesi, ili mradi kuna msuguano, kuna shida ya hapa na pale. Hawa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwaacha bure, aliwaandalia, amewatangazia kwamba kuna malipo mazuri wao. Mtume akasema atapata mtu wa namna hii malipo ya aina mbili. Subhanallah. Kwanza atalipwa malipo kwa ajili ya kile kisomo anachokisoma, atalipwa. Lakini pia atalipwa malipo kwa ile tabu anayoipata kwenye kujifunza. Kwa hiyo niwaambie watazamaji wangu watukufu kwamba ijapokuwa tunakosoana, usione tabu kwenye kukosolewa, kwani ukiwa una nia ya kujua huku unakosolewa unapata malipo ya kusoma Qur'ani, lakini wakati huo huo unalipwa malipo ya zile juhudi na zile tabu unazozifanya. Hii ikiwa inatufahamisha kitu hadithi hii, basi ni kwamba inatuonesha kwamba vipindi vya namna hii ni vipindi ambavyo tunatakiwa tuvipe kipaumbele, tuvunje mambo yetu kwa ajili ya kuvikusudia vipindi kama hivi na kwenda madarasani ili kuweza kurekebisha usomaji wa Qur'ani yetu, tuweze kupata nafasi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameahidi tutakuwa na viumbe ambavyo ni bora, nao ni malaika pamoja na mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi sote kwa pamoja tuwe ni watu wenye kuisoma Qur'ani katika sura ambayo sheria inaitaka, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka kipindi kijacho, muda kama huu, tuwe pamoja. Ni ndugu yako Shekhe Ali Asaa Ali Mubaraka, mkuu wa kitengo cha dini katika shule za Ibnul Jazari. Ni kuage nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.